Yes, bwana, moja kwa moja nianze kwa kukuuliza swali kwamba je, pale ambapo unakosewa na mwenzi wako basi huwa anatumia kitu gani kuweza kukuomba msamaha? Sasa hili nataka nikujuze tu kwamba taarifa za ndani kabisa inaelezwa kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava ameweza kumofa mpenzi wake Zuchu na kwamba amemnunulia Range ili kuweza kuomba msamaha, na kwa sababu kosa tayari inaonekana lilikwisha julikana. Kosa kubwa ni kwamba Mwamba alikisi hadharani kama kule hiyo video ulikuwa bado hujaweza kuiona, basi ni kwamba Mwamba alikisi hadharani akiwa huko nchini Uingereza ambako ilikuwa ni show ya Chris Brown. Hivyo nguli wa muziki wa Bongo Flava alipata kamchepuko kidogo, na hivyo akawa na kiss. Hicho kitu inaonekana kilimkwaza sana Zuchu, lakini pia vile vile kwa namna moja ama nyingine Zuchu hakupendezewa kabisa. Sasa baada ya hayo yote naweza nikasema nguli wa muziki wa Bongo Flava yeye bado hajaweza kurejea nchini Tanzania. Sasa unaambiwa hivi anaomba msamaha kiprofessional zaidi. Ameweza kumnunulia Range, alituma pesa kwa mama yake kwa maana ya Bisandra, na hivyo Bisandra ndiye aliyeweza kuifanya kazi hiyo na hata kuweza kumkabidhi gari hilo Zuchu. Kwa hivyo Zuchu kakabidhiwa gari aina ya Range na mama mkwe wake. Sasa utatueleza vizuri Zuchu, unatoa msamaha au unaendelea kukaza? Tutajua tu mwisho wa siku, kwa sababu haya mambo bwana hayanaga mwenyewe. Lakini naamini moja kwa moja msamaha umepatikana, kwa sababu nguli wa muziki wa Bongo Flava yeye anakwambia anampenda sana Zuchu, na hivyo ilitokea accidental tu kama ambavyo tunajua Diamond ni msanii mkubwa, na hivyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa haviepukiki. Sasa kitu hicho Zuchu yeye inaonekana ni wivu wa kimapenzi, na huwezi kuescape hicho kitu kwa sababu ni mapenzi. Mtu anaonesha ni namna gani ambavyo anakujali na kukukea, lakini Zuchu anakwambia anampenda kweli kweli Diamond. Sasa yale yote ambayo watu wamejaribu kuweza kuzungumza kwa namna moja ama nyingine, kuna watu walianza kufurahia kuweza kutokea, kwa maana ya kwamba kama penzi hili lingekufa basi wao wangefurahi kweli kweli. Sasa hapa naweza nikasema nguli wa muziki wa Bongo Flava yeye ameweza na ameweza tena, baada ya kuweza kutumia mbinu hii amemzawadia Range mtoto. Hivyo nimeweza kupata caption moja kutoka kwa Juma Lokole, anakuambia hivi: tutaona sasa wewe Muunguja unatoa msamaha au unaendelea kukaza. Ukichukua Range tu maana yake umekubali kusamehe, na usipochukua basi hujasamehe. Sasa inaonekana Zuchu amepokea bwana haya mambo. Unaambiwa siku zote vijana tafuteni pesa, haya mambo hakuna kitu ambacho kinashindikana, hata umkosee mtu wako kiasi gani. Just imagine kama Kajala mwenyewe alikuwa amekataa katu katu, akisema kwamba mtu ameweza kumtongoza mpaka binti yangu, mimi nirudiane naye natafuta nini? Sasa hapo tutakuja kujua baada ya kuweza kupewa range mbili tu, Kajala mbona alitoa msamaha na mambo yakawa yamekwisha kabisa. Lakini mwisho wa siku penzi lilikufa, Kajala akawa ameondoka na range moja, nyingine akaacha hapo hapo bwana, sio lazima uweze kuondoka nazo zote. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema mambo yanazidi kuwa mazuri. Zuchu ameweza kumsamehe nguli wa muziki wa Bongo Flava, na hii naweza nikasema ni common sana, ila tu nguli wa muziki wa Bongo Flava ameamua kutumia njia hii kuweza kuapologize, lakini angeweza kuomba msamaha. Sidhani kama upendo wa Zuchu kwa Diamond ulikuwa umeisha siku ile ile tu, hapana, jambo hili lingekuwa halijawezekana kabisa. Kwa hivyo Mama Dangote kaweza kumkabidhi mkwe wake Range nyumbani kwa Diamond. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Je, wewe kwa upande wako ungekuwa Zuchu, ungeombwa msamaha kwa staili hiyo, je, ungesamehe au ungeendelea kukaza? Baki nasi, asante sana.